Hii ni wilaya ya Bukoba, ndo makao makuu ya mkoa wa Kagera. Kwa hiyo ukifika hapa umeshafika mkoa mzima wa Kagera. Karibu sana. Nilitaarifiwa mapema ujio wako na niliambiwa ungefika mapema zaidi kwenye saa 5 saa 6 baada ya ndege kufika tungeweza kukutana. Kwa hiyo zilikuwepo ratiba zingine, lakini tukasema tukusubiri tukukaribishe rasmi. Ujio wako tunaufahamu na tutakao pia baraka zote za kwetu kama serikali. Kwa hiyo tujue uko mikono salama. Mkoa wetu tumeendelea kuhubiri amani kila siku. Ni mkoa ambao uko pembezoni huku kwa tuna zaidi ya nchi 5 huku tofauti na mikoa mingine, lakini amani kwetu iko vizuri. Kwa hiyo mkija kama nyinyi, si nyinyi kama mabalozi pia wazuri pia kuendelea kuielezea amani tulionayo katika mkoa wetu. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu wa Kagera ameendelea kuleta fedha nyingi kwa miradi mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na sisi kama wasaidizi wake tumeendelea kusimamia matumizi ya fedha hizo katika maeneo yetu. Miradi inaendelea na hata ile aliyoikuta ikiendelea haijakwama, imeendelea kufanyika. Lakini pia kwa ukaribu zaidi Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Hajat Fatuma Bakari Mwasa, na yeye pia ameendelea kuwa msaada mkubwa kwetu kama mkoa pia, kwa sababu toka amekuja mwaka jana na mpaka mwaka tumekuwa na mabadiliko makubwa. Viko vitu vinavyofanyika ambavyo viko kwenye bajeti, lakini kuna vitu vingi ambavyo vimefanyika kutokana na ubunifu wake kupitia waandishi wa habari hawa na watu mbalimbali. Amekuwa tumia taaluma yake pia kama mkuu wa mkoa, pia taaluma alionayo binafsi ya ubunifu mbalimbali, tumepata miradi mingi katika maeneo yetu. Lakini ameendelea kuwatumia pia wasanii katika maeneo mbalimbali katika kuendelea kuendeleza amani katika mkoa wetu. Umesikia kuna mtoto wa albino aliuawa kwenye moja ya wilaya yetu, jambo hilo tumeendelea kulikemea, lakini waandishi wa habari wameendelea kupeleka ujumbe mzuri kwa watu wetu. Ya kwa kweli wameendelea kupeleka ujumbe mzuri na tunaahidi haitatokea tena. Na hapa kwa wilaya ya Bukoba tunayo shule maalum ya walemavu pia, na tuna wanafunzi zaidi ya 100 albino wanaosoma kwenye ile shule. Kwa hiyo kwenye wilaya zingine pia wamekuwa wakija hapa, tunawatunza vizuri, lakini sisi tumeendelea maelezo pia, tumeendelea kutoa tahadhari kwa wananchi katika maeneo yetu, na wenyewe wawe walinzi. Sisi kama serikali tutakuwa tunalinda hivi, lakini ndani ya familia pia ni jambo lingine, kwa sababu kama huyu mtoto alivyouawa ambao anaendelea kuhojiwa mpaka sasa na baba mzazi yuko. Kwa hiyo tunaweza tukalinda sana nje, jambo likaja likatokea ndani kwenye familia pia. Kwa hiyo tumeona pia na wenyewe waendelee kutoa taarifa kwenye familia zao, kama kuna jambo waendelee kutoa taarifa, lakini na taarifa zingine waendelee kutoa taarifa mbalimbali katika maeneo yetu. Kwa hiyo karibu sana. Mimi nikutakie matukio mema ya yote tutakayoyafanya ya mema, lakini na ulinzi uko vizuri maeneo. Karibu sana.
Sima, mimi nashukuru kwa muda wako na mapokezi yako. Tulipata delay kidogo ya ndege, tumekaa sana airport ya Dar es Salaam. Na tuliwasilisha huku taarifa ili mambo yasiende tofauti. Nashukuru kwa mapokezi yako na upendo wako. Tunashukuru kuona upo kwenye kusapoti pia upande wa sanaa zetu, maana tukija huku mbali na kuwa mabalozi tu wa muziki, mkipokelewa vizuri kama wasanii unajisikia furaha zaidi zaidi sana sana na viongozi wako. Lakini pia niliongea na wenyeji wangu nikamwambia mbali na kuja kufanya burudani, kufanya show hapa wilaya ya Kagera, mkoani Kagera I mean, Muleba ni mara yangu ya pili nakuja Muleba. Niliwahi kufika Bukoba zamani sana kipindi cha moto, nikaja Muleba na Wasafi Festival kama miaka 4 nyuma. Kwa safari hii mbali na kuja tu kuimba, nilikuwa natamani nipitie sehemu tofauti tofauti na mimi kuwasilisha kidogo changu kiongozi. Hospitali, na pia nimesikia kuna iko kituo cha walemavu pia. Tungepata nafasi tukapitia hapo, tuone kama tunaweza tukasaidia chochote ambacho kipo ndani ya uwezo wetu. Hiyo pia ni nia yangu. Kwa hiyo nashukuru kwa mapokezi na niwaahidi tu watu wa Kagera, Muleba, Bukoba na maeneo yote ya karibu, watapata burudani nzuri sana siku ya Jumamosi kutoka kwangu. Asante sana.